Mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni kualike hapa na hapa, bahati nzuri mbele yako ni naye afisa habari wa klabu ya Yanga Afrika Hassan Bumbuli, na tunafahamu kwamba Jumamosi wanashuka dimbani Yanga Afrika dhidi ya Mbeya City. Mbeya City utakumbuka walifanya kitu fulani katika uwanja wao wa Sokoine pale walipombugiza goli 1-0 Simba Sports Club. Hao ni watani wa jadi wa Yanga Afrika. Lakini Bumbuli hapa, hebu tueleze kule katika mchezo huo Yanga Afrika wategemee nini hasa, au na yale ambayo walimkuta mtani?
Ya, kwanza tunashukuru kwamba tuna mchezo huo ambao ni mchezo muhimu sana kwetu sisi, na ukiwa kwenye mbio za ubingwa maana yake unatakiwa ushinde kila mchezo, ukusanye pointi 3 ili uweze kujiweka katika mazingira mazuri ya ubingwa. Kama una drop point maana yake unakuwa katika sio nafasi nzuri sana. Tunakutana na Mbeya City ambao ni timu nzuri, msimu huu kidogo wamejipanga vizuri, lakini hawatuogopi. Sisi hatuogopi na wala hatuogopi matokeo walioyapata, kwa sababu kila mtu ana ubora wake na ana uzuri wake. Kwa hiyo walikutana na mtu ambaye alikuwa na ubora usiokuwa kama wa Mbeya City, Mbeya City akawa bora zaidi yao wakashinda. Kwa Mbeya City anakuja kukutana na sisi ambao tuna ubora mkubwa zaidi, hatujapoteza mchezo kwenye ligi kuu. Tukienda tukiwa na chagizo la hayo matokeo ya katika maeneo magumu ambayo tumepita, lakini pia tukiwa na kikosi tofauti, tukiwa na kocha tofauti. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tukiwa na confidence ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata pointi 3. Timu iko vizuri sana. Wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo ni wale ambao ni majeruhi. Tuna wachezaji watano ambao ni majeruhi. Wawili wamekwisha ingia katika program ya fitness coaching. Kwa hiyo wakiingia kwenye program ya fitness coaching, maana yake siku yoyote au muda wowote wanaweza wakaingia kwenye kikosi kikubwa. Hawa ni pamoja na Faisal Salum na Dennis Nkane. Watatu bado wako katika program ya physiotherapist. Kwa maana ya Shomari Kibwana, Abdalla Shaibu Ninja na Yacouba Songne. Hawa wapo katika program ya therapy. Kwa hiyo wakishatoka pale wanakwenda kwenye fitness. Maana yake hapo wanaweza kuwa tayari kuingia uwanjani. Kwa hiyo hawa watano tunaweza kuwa na mashaka nao, lakini ndani ya siku mbili hizi katika hawa wawili walio kwenye program ya fitness wanaweza wakaingia kikosini na kuongeza nguvu kwenye kikosi kuelekea kwenye mchezo huo. Wengine wote wako vizuri. Tunataraji mpaka kesho wachezaji wetu waliokuwa kwenye timu za taifa watakuwa wamerejea, kwa maana ya Yannick Bangala na Shabani Juma pamoja na golikipa Djigui Diarra. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Mashabiki wa Yanga, huu ni mchezo ambao umekuja nyumbani katika kipindi ambacho tuliimisi sana timu yetu. Tujumuike uwanja wa Benjamin Mkapa tuweze kushuhudia mpira mzuri, tuwasapoti vijana wetu. Mashabiki wa Yanga ni mashabiki bora zaidi wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Hawana maneno maneno ya shombo, hawana matusi kwenye mitandao, wametulia wao na timu yao. Na jambo lingine zuri ambalo tunakuwa nalo katika wiki hii, kuanzia Ijumaa tutakuwa tuna usajili wa wanachama wa Yanga wa jiji la Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Yanga. Wataalamu wetu wa Kilinet watakuwepo pale. Kwa hiyo tunaomba viongozi wote wa matawi waje na fomu zao pale, lakini wananchi wote kwa maana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga ambao watakuwa kwenye maeneo ya mzunguko mjini wafike Jangwani kwa ajili ya kujua sasa kwamba wewe unayekaa Tabata, tawi la Tabata lipo pale, utakutana na kiongozi wako, utajisajili kama ulikuwa upati muda wa kwenda kwenye tawi. Wewe ambaye unatokea Mbezi, wewe unayetokea Buguruni lakini ulikuwa hujui tawi lako la Buguruni liko wapi, ukifika pale makao makuu ya klabu utaambiwa bana kuna tawi la makao makuu pale pale, kuna tawi la Buguruni ambako wewe unatoka na vitu vingine. Kwa hiyo wanayanga wajitokeze Ijumaa kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini pia Jumamosi zoezi litaendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati tukisubiri mtanange wenyewe saa 1 kamili jioni, wataalamu wetu wa Kilinet, sisi viongozi wa Yanga, secretariat na viongozi wa kamati ya matawi na wanachama na viongozi wa matawi tutakuwa pale kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa wanayanga. Kwa hiyo Jumamosi pia tutakuwa Benjamin Mkapa, na Jumapili tutakuwa kwenye uwanja wa Mbagala Zakhem pale. Tunafanya logistics ili sasa wale wa Mbagala na maeneo mengine ambao hawakupata nafasi na wao waweze kufanya registration. Tutaendelea hivyo hivyo kwenye maeneo mengine Kwa ajili ya kufanya usajili, na zoezi hili linakwenda vizuri sana. Wana Yanga wana mwitikio mzuri na tunaomba waendelee kuitikia ili kuipa thamani klabu yetu ya Yanga. Kwa Jumamosi au wiki hii tutakuwa na hayo mambo mawili. Kwanza mechi na Mbeya City ambayo tumejiandaa vizuri. Benchi la ufundi linaendelea kukamilisha maandalizi yake ya mwisho. Sisi kama uongozi, kama secretariat na uongozi wa Yanga na wadhamini wetu tunafanya na yale ambayo yanawezekana ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa salama na inaweza kupambana kupata ushindi. Nabi na jeshi lake naye wanahakikisha kwamba yanafanyika ya kimbinu na kiutaalamu kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 90 ndani ya uwanja wachezaji wanapambana kupata ushindi. Huku nje wana Yanga, kazi yenu ni moja tu, kuja kutusupport, kuanikiza ushindi ili tuweze kupata matokeo. Na kama tulivyodhamiria msimu huu, hili taji kulirejesha katika nyumba ya mataji pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Na kwa umoja wetu wanachama, mashabiki, wapenzi, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wadhamini, yes, daima mbele nyuma mwiko, tutafanikiwa.